Kumbaka dada, kizazi kichafu, nyumba kulala na mwana.
Kwa hiyo shoga yangu amesha kumaliza kukufumua fumua. Haya. Unasuka nywele za aina gani?
Haya, nisoma ni za buku.
Leo tena. Ai, shoga yangu, mbona unajiendekeza wewe? Si ungekuja tena na rasta mabunda mawili nikakusuka.
Nisuka hizo shoga yangu, hali ngumu.
Siku moja moja naye upendeze shemeji ya kuona shoga ya siku nywele za buku twende kilioni shoga yangu eh.
Hali ngumu shoga yangu.
Unioni mimi mwenzio. Ai, dada hapo vipi? Ndio unaingia WhatsApp, Facebook. Eh. Ah, shoga yangu.
Shoga yangu. Kabla ya salamu kwanza. Udugu ninaombea. Yaani uombe nakwambia moto moto. Sijui nikwambia hapa hapo tukakae chemba maana we. Shoga yangu sijui nikwambieje.
Wewe kuanzia lini na leo kama la pili kwa mimi ndugu wako? Hmm? Unatafuta kiki ndio umeona nimekaa na watu au dogo? Kuanzia lini umetumwa? Eh? Umetumwa na kuuliza?
Shoga yangu usinitie aibu. Sijatumwa na mtoto nakwambia uombea nakwambia au nimwage hapa hapa. Kama hutaki nimwage hapa nyanyuka twenzetu chemba tukaongee.
Wewe kwa umbea gani uliokuwa nao bwana? Kwa umbea gani? Wewe unajua namsuka mtu hapa. Tena nasuka kichwa changu na kula kichwa changu vizuri. Sio unanielewa unapoinua hapo unanipeleka huko naona kwa kichwa hakina msingi. Sio unanielewa unalipa vichwa vinne. Yaani kwa riba.
Wewe ondoa shaka kwa hilo. Kwa maana kusuka tu mimi yani vyovyote ili mradi tu haya maneno ya kufikia wewe udugu wangu. Yaani nyanyuka dada unapoteza muda. Hem twende.
Wewe nakujua, hebu usinishike mimi. Maana usije umetoka toka huko na midawa yako kaniletea. Tafadhali nainuka. Shoga yangu subiri maana huyu takuja kuhadisieni.
Hem twende na unapoteza muda basi.
Hebu bwana niachage mimi. Ah.
Hata hivyo viatu kwa usingevaa na wewe.
Nisivae viatu kwa sababu unataka kunipeleka wapi? Wewe mwanga nini?
Ah jamani mbona
Wewe mbona kama mshirikina ushirikina?
hai.
Ah, twende na wala kwa kioo cha uongo.
Ah twende.
Ndio naambia kitu cha hamna cha msingi. Ya.
Mbona kama ugomvi udugu wangu?
Ongea.
Sasa ndo nataka nikupeko kitu cha maana na cha msingi udugu wangu. Kwenye pilika pilika zangu ninavyotoka. Shoga hata nimkute bwana mbavu anatoka kwa dem nini?
Una uhakika?
Nina uhakika tena nina ushahidi tu.
Sasa ole wako wewe wa uongo, endelea na stori yako.
Shoga linavyomkuta nikasema haiwezekani. Kwa nini nimuache? Nikaingia nikamchamba. Unajua nimempa yake? Nimempa yake sijambakisha. Yaani nusu nimwage damu sema nikamwonea huruma tu. Nikamwambia na bwana mbavu nikamshushua vizuri. Shoga yangu kukaa kaa anavyoongea ongea anajikosha kosha. Asiniambie kama yule shangazi yake nini?
Unasemaje?
Shoga nilivyosikia ile shangazi yake tu leo iliniuma nikasema haiwezekani hili jambo liniume peke yangu. Kwa nini wewe sikuume? Ndo ninakupa ubuyu tu.
Unakujua kwa huyo dada? Maana sijui kama dada yake, kama mama yake mdogo, kama shangazi. Yaani leo asikipa asibeki. Yaani mnaenda kulibeba na kama wewe muongo. Wewe kama wewe muongo na kurudia wewe. Naomba unipeleke.
Shoga, ili jambo sio la uongo.
Twende.
Twende bwana, twende, twende.
Twende kwa huyo shangazi. Tena fanya haraka.
Wewe twende.
Nimegundua familia zetu za leo zimekosa heshima, kila siku vilio. Nimeamini familia zetu za leo zimekosa heshima, kila siku vilio. Kaka amjui dada, mjomba amjui mwana, ndani wanafanya lana, hata heshima hakuna. Nimegundua familia zetu za leo zimekosa heshima, kila siku vilio.
Huku tunapoenda huku kuna kitu kinanivuruga. Yaani bora siwezi kukudanganya bwana wewe. Mimi kudanganya na mazoea naye wewe vipi? Twende sasa ukajionee. Maana mimi mwenzangu nimechoka kwenda peke yangu kila siku. He. Yaani leo uje kushuhudia moja hapa ndani mtiti nje mtiti. Ha? Toba kaelekea wapi?
Unaniuliza mie?
Lakini shoga yangu dakika hii natoka na kuja kufuata nilimwacha hapa hapa. Sasa kaelekea wapi huyu mtu?
Umenitoa nyumbani ninafanya shughuli zangu umeniachisha. Umekuja hapa sijui ipo kidali sijui yuko wapi. Na huyo mwanamke yuko wapi?
Yamekuwa udugu wangu.
Wewe usiniletee upumbavu. Usiniletee upumbavu. Na kuona tu unajisogeza kwangu unataka nini karibu yangu? Unataka kitu gani kwangu? Na kuona tunavyokuja na mtoto mdogo unakuja unanisogelea unataka nini kwangu?
Ah!
Umeniambia ninamkuta hapa, yuko wapi? Namtaka huyo kidali yuko wapi na huyo mwanamke?
Shoga yangu nakwambia nilimkuta hapa hapa dakika mbili zilizopita nikaja huko kwako ndo nakwambia nije itakuwa akakimbia huyu maana nishakuang'anya.
Sasa nakwambiaje huu mguu haulali upoi. Twende kwake.
Twende udugu.
Twende kwake na nisipomkuta na huyo mwanamke, yani wewe si utanibeba mbeleko gani? Fanya kama unaniona. Twende kwake.
Yaani wewe ufadhiliki hapa.
Twende kwake. Nikuruge saizi mimi.
Huyu.
Mganga.
Habari?
Safi. Bila shaka unifahamu, ila mimi ninakufahamu.
Ni kweli.
Nimekuja kwako zaidi ya mara tatu, nilikuwa na shida na wewe. Ila nashukuru Mwenyezi Mungu tumekutana hapa.
Ni kweli. Unajua na kama wiki sasa nilipata safari kidogo, kwa sababu na wateja zangu huko mkoani. Kwa hiyo walinipigia simu, ndo nimekwenda kuonana nao, ila ndo nimerudi sasa. Niambie, una shida gani?
Lakini tuache hayo, lakini mimi tu nashukuru kwa maana nimekuona hapa, maana nimekuja safari ya kwanza nimekukosa, ya pili nimekukosa. Hata hivyo Mwenyezi Mungu amependekeza tukutane tena hapa. Kwa hiyo kwa hilo mimi nashukuru.
Sawa, lakini kwa sasa utanisamehe kidogo, kwa sababu nimerudi nimechoka sana.
Mm.
Kwa hiyo nahitaji muda kidogo wa kupumzika, lakini kesho asubuhi ufike ofisini pale, tutakaa, tutaongea, tutaangalia uwezekano wa kuyamaliza matatizo yake, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atafanya wepesi na imani kwamba kila kitu kitakwenda sawa. Umenielewa?
Yaani shida yangu mimi naweza kukuta kesho nakuja ukasikia ametoka sasa hivi. Na ndio kitu ambacho kimenikuta jana juzi. Kila nikija naambiwa ametoka sasa hivi. Kila nikija ametoka sasa hivi. Sasa sijajua hiyo kesho kweli nitakukuta kweli?
Hapana, itakuwepo, wala usijali. Wewe utakapoamka asubuhi fika nyumbani, sawa? Kwa hiyo
Basi sawa, mimi nilikuwa naomba jambo moja. Unikabidhi labda mawasiliano ili niweze kukupata kwa wakati. Maana naweza nikaja hapo sijakukuta, nikawa nimepoteza muda kama jana juzi, na leo wewe kukutana tu hapa imekuwa bahati.
sawa, inawezekana, lakini simu yangu kwa sasa imezima. Kama kichwa chako kitakuwa kizuri, nikupatie mawasiliano ili uyashike.
Mimi kushika itakuwa uongo, maana hata mimi mwenyewe simu yangu nimeweka chaji. Kwa hiyo kushika itakuwa uongo. Sema tu kwamba niende, uwe mwaminifu ili kesho niweze kukukuta.
Sijali, mizali nyumbani unapajua, wala hakuna shida. Wewe kesho fika, kila kitu kitakwenda sawa inshallah.
Basi sawa, mimi nitashukuru kama utakuwa mwaminifu.
Sawa.
Basi sawa.
Kuulize swala moja, umeolewa?
Ah, swala la kuolewa hilo.
Oya. Hai ndo nini mwanangu alichonifanyaga kichaa yako? Yaani unajua kabisa hizi nguo, yaani leo mimi nilikuwa shida yangu nizifue zikae pale kwa sababu hizi kauka nikuvaa leo chini bondeni lazima nishuke leo na shemeji yako. Alafu nani si kichaa yako si nini kaja kati ya moto hapa hapa alivyokuwa na aibu, kaenda kachukua sufuria, kaja kwani nguo zangu kazichukuliaje?
Ndugu yangu nisamee mimi.
Oya mboi, sikiza mwanangu. Yaani wewe mwanangu wewe na yule yani mko sawa sawa yani. Lakini sasa cha kushangaza yani wewe ndo chizi, sema ndo chizi fresh, sema yule ndo kakamilika sasa chizi kamili yani. Tatizo lenu mnakuja mnaleta watu humu hawajulikani humu, nyumba yenyewe mji mwenye nyumba kazindika zindiko gani humu ndani, mnakuja mnaleta machizi humu. Mnataka nyumba ititie. Da, ona sasa alichofanya sasa. Mimi navaa nini?
Ndugu yangu, hebu muangalie na hali yenyewe alivyo. Mtu anapika pale, anatia vifuu humo, jalo la kuchukulia moto ndo anakorogea.
Wewe mwanangu sikiliza. Mimi na yenyewe mnaona kama mimi na faida au sio? Baridi mwanangu, hivyo vyalo hivyo hapo. Kama unaweza yenyewe vaeni fresh. Mimi sina haja navyo wala nini, simentilia moto. Baridi nitanua vingine.
Bahati mbaya bwana ndugu yangu.
Basi ndio hivyo.
Nimeenjoy ya Mungu.
Mimi mwenyewe nilikuwa nakutaka siku nyingi kwa ninashindwa naanzia wapi. Lakini mazali
Mimi nikasema kabisa kumbe mtu akiwa shangazi kama hivi kumbe anakuwa mtamu eh.
Malaya mkubwa wewe.
Hongera sana bwana Mbavu. Muone kwanza sura ilivyomshuka. Ametembea na hiki kibibi. Kibibi kimemkauka sura rangi zake. Anaweza sijui nikwambieje. Yaani nina hasira.
Bibi, mimi bibi yako. Kaseme na bibi yako nyumbani. Mimi damu yangu bado changa na ninakula vitu kama hivi ninavyovipenda. Upo? Sasa na natumbulia macho. Nilikuita hapa. Wote tuna starehe zetu. Mkome. Alafu ninakushangaeni. Eti wewe unatetea mwenzio unamtetea ugali. Wakwako ushaharibika. Una haya. Kwanza wewe muda wa mapenzi ni bado. Kasome shule. Ah! Oh.
Aende shule ili iweje? Na asiponitetea mimi akamtetee nani? Wewe mtu mzima vipi? Eh? Unaona unataka ligi na watoto wadogo, hata dunia itakushangaa. Hata dunia itakushangaa. Na kama unataka level hizi kushindana na sisi, bibi hautotuweza. Sio kwa mbele, sio kwa nyuma.
Stop, stop, stop kadi tatu. Mtu mzima unanikokea moto. Mtu mzima unanikokea moto. Tena hiyo kauli yako ukome.
Koma mwenyewe.
Tena ukome nimekwambia.
Shangazi,
Bwana naye na ninatamba naye.
nakuomba chana, wewe nenda nyumbani.
Kepu yangu naijua mbavu sio wewe.
Mtume wangu, dunia simama nishuke mpaka shangazi.
Kweli dunia inaenda mwisho. Anatembea na shangazi yake. Wewe utakuja upate rana za dunia, tena rana za ukoo. Muone kwanza. Kwani umekosa wanawake uko nje mpaka utembee na shangazi yako?
Ina maana yote nilikuwa nayasikia mtaani ya ukweli eh? Lakini mimi sijali utembee na mamako mzazi, utembee na babako mzazi, utembee na mamako mdogo, sijali. Yaani wewe nakula sahani moja na wewe. Wewe ndo nana natamba nayo. Utanioa kilazima. Na wewe mtu mzima unasubiria nini?
Mbavu.
Potea bwana.
Baadaye. Bwana Mbavu.
Nilijua ya uongo, kumbe ndio ya ukweli.
Haina.
Liangalie. Putu kama putu halijulikani mbele wala naniu. Kwa kipu ulichokuwa nacho.
Ma. Hey, hata langu kubwa nitakupiga na mbavu.
Rangi yenyewe unajichubua, kunguru si kunguru, mweu si mweu. Mwangalie kwanza. Nakwambiaje wewe, nitakupata muda wote saa yoyote. Wewe unajifanya mwewe, si unajifanya mwewe? Yaani huyu dawa yake ipo jikoni, dawa yake ipo jikoni, kazunguka kama alikuchafua wewe, mimi kwangu